Tumerejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu ni Hawa Mayoka, au sio? Leo ametupa jina la baba yake, kwa hiyo bila shaka utakuwa unamuita hivyo pia. Tumezungumza kuhusiana ama ametueleza kuhusiana na shafika India, na nikurudishe nyuma kidogo ni kwamba hapa katikati wakati sasa Hawa amezidiwa, yani sasa anahitaji msaada, alifanyiwa interview nyingi sana, na kuna moja alifanyiwa nadhani na Mwananchi, kitu kama hicho.
Ndo alikuwa wa kwanza.
Yes, na wakaja kabisa wakaonesha ulivyo mama alilia sana kwenye ile interview. Na sisi tulishare hiyo pia kupitia kwenye page yetu ya Instagram, watu walisikitika sana. Mama alilia sana kikweli. Tumbo lilikuwa limekuwa kubwa mno kiasi ambacho kwa kweli maji mengi sana alikuwa ananyonywa mle kwenye tumbo. Ni kama lita ngapi unakumbuka?
Lita 10 kwa wiki.
10 jumla Kwa wiki 10. Okay.
Yaani wiki ikitaka kukamilika roho inaniuma kwa sababu kulala silali.
Yeah, tumbo linauma.
Sababu nikilala mgongo huu siwezi kulala vizuri, nikilala hivi tumbo linabana hivi.
Okay.
Yaani nilikuwa napata shida sana. Kwa hiyo lazima nikatoe maji Muhimbili.
Yeah.
Na Muhimbili ukifika sindano yake ndefu, vidole vyangu vifupi, afu nene.
Ah, kwa ajili ya kunyonya yale maji.
Wanatoboa tumbo.
I see.
Wanatoboa tu, afu ngozi hapa ngumu. Wanatoboa ni sura kuta nimeikunja. Maji yale yanatoka, yanatoka lita 10.
Yeah. Kila ukienda, kila wiki.
Yaani nikitoa maji ndio kwa mpaka nawaambia, "Hey, mama mnapata raha nyinyi, matumbo yenu kwa kawaida," kwa sababu nilikuwa napata shida sana ya.
Yeah. Kweli. Ulikuwa ukimwangalia hivi mtu mzima anachekelea, unasema shukuru uko hivyo. I see.
We Mungu mkali nyinyi.
Yeah. Bahati nzuri pamoja na kuteseka hivyo, Diamond na timu yake wakajitolea, Babutale, safari ikafungwa, mkaenda India, wakakutana na Dr.
Yeah.
Shaila ambaye yeye uzuri alikuwa anatupa safari nzima ilivyokuwa naenda. Kwa ulipoenda kule ulifanyiwa operation ya moyo na sio tena, kwa hiyo kumbe ilikuwa ni shida moyo.
Ya, ni moyo. Yaani maini yangu mazima, mapupu yangu mazima, kila kitu changu kizima cha ndani huko kwenye tumbo.
Okay. Yeah, yeah.
Kwa tatizo liko katika moyo.
Moyo. Oh. Baada ya operation ambayo ilichukua karibu masaa 8 nadhani. Ilikuwa nadhani kitu kama hicho. Ilichukua masaa mengi.
Yeah. Mimi nakumbuka kwa sikumbuki.
Wewe huwezi kumbuka.
Mimi nilijua muda ule ule tu kwa sababu nilipozima ndee nikaja kuamka mimi nikajua muda ule ule na siku ile, kumbe niliamka siku ya pili yake.
Okay. Wow, ilikuwa operation kubwa sana. Baada ya hapo mchakato wa kupona ulikuwaje? Yaani mateso uliyopata. Eh?
Nilijisikia vibaya sana. Kwanza walikuwa wananipa dawa kwa ajili ya kutoa sumu ya dawa zile nilizokuwa nakunywa mwanzoni za maini, kwa sababu nilikunywa kwa muda mrefu sana.
Okay.
Basi nikawa nawashwa na yale maji yakawa naisha, nilikuwa nawashwa sehemu zote, yani mwili unanicheki mpaka mwili una wivu tena najikuna tena. Nilikuwa nawashwa mpaka kwenye macho hivi, yani najikuna mwili mzima, nilikuwa najikuna najikwangua kabisa hivi. Alafu maji yakawa yanapungua, nikawa najisaidia mara kwa mara, najisaidia mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo tukawa mchafu, maji yale yanapungua, yanatoka, uchafu unatoka. Nilikuwa najikuna, sijawahi kupata kujikuna kama vile nilivyokuwa najikuna.
Kama kule Mwanza kuna mmea unaitwa kaboloja.
Bonge la mstari. Eish.
Kama umepakwa huo nani mmea huu hatari sana.
Siujui.
Watu wa Mwanza wanaojua vizuri. Lakini ulikuwa unawashwa mwili mzima. Kama umepakwa upupu, unaitwa upupu kwa Kiswahili. Yeah.
Alafu nachoshukuru Mungu kwamba ndio na huduma nzuri.
Yeah.
Siku nani, unajua nimepasuliwa hapa lakini mimi sikuuguza kidonda.
Ah. Kivipi yani?
Hivi wale walinikata, walinani, wanatumia mionzi.
Basi labda tu Google. Lakini teknolojia yao waliyofanya wewe mwenyewe kuelewa.
Yeah. Yeah, kwa sababu siku ya tatu maumivu yalikuwa makali.
Ukusikia maumivu sana. Yalikuwepo. Ah.
Yaani mpaka natembea hivi kabisa najua mimi nina kidonda, lakini kovu, I mean kovu, yani nimeona kovu tu.
Kovu yes.
Siku ya tatu, yani siku ya kwanza, siku ya pili nimelala vile nahangaika hangaika, sijui kitu gani, natafuta mkojo. Ile siku ya kwanza nijisaidie kabisa, wajue kama niko sawa hivi na hivyo, naweka vitu sawa.
Yeah.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hapa niko na bandage kweli, wameniweka bandage, wameniweka huku kwa sababu humu napo Umu wamenitoboa tumboni hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo nilikopokaa pweza.
Kapweza.
Sio usiombe kukute.
I see.
Ile mipira kuchomolewa ile nililia siku hiyo, inauma vibaya, kaja kutoa bandeji hapo umeitoa.
Mungu aepushie mbali. Ah. Mm.
Nikaja nikakuta kovi vivi siku ya tatu. Kwa maana hiyo hapa nje pako sijui alinichomelea kama nani chuma lile.
Ushapona yani. I see.
Lakini ndani nilikaa wiki mbili hivi, kulikuwa kuna uma.
Eh.
Kwa wale wapenzi wa Najini jamani, niko naumwa, niko bado hivi kama guruma. Guruma noma, nilikuwa na awe mi.
Ah, Guruma. Guruma kwa mujibu wa Hawa ni character iko kwenye hizi movie za Kihindi. Alikuwa ni mganga au unasema?
Mganga.
Alikuwa anatembea ana kibiongo, sio? Kwa hiyo ilikuwa hivyo pia.
Niko namna hivi wananchi. No, watacheka. Najua mnacheka sana, yeah.
Yes, yeah. Ulikuwa umemiss kucheka, cheka tu uwezavyo.
Nilikuwa kama guruma kwa Nilikuwa kama guruma. Yani maumivu ni maumivu tu.
Eh, yes, yeah.
Maumivu hayazoeleki siku zote. Kwa hiyo kuna shida ambazo nilizokuwa napitia na hakuna kitu kizuri, hata mimi nisingefika hapa nilipofika bila kupitia hiyo njia ambayo nimepitishwa.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mungu na kwa kuniamini, kwa sababu kupita pale mimi ni shujaa, nimevuka pale, yeah.
Mm. Yeah, kweli. Ah, umepambana sana.
Nimevuka, mimi namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Mm. Okay.
Yeah.
Nashukuru pia wawezeshaji Diamond kwa kuweza kuingia mfukoni.
Diamond namshukuru sana.
Yeah.
Yaani sijui hata hivi ambavyo namshukuru sijui, yani haitoshi, haishibi.
Huoni kama inatosha? Yeah. Yes.
Haishibi. Babutale kaonyesha ukarimu mkubwa sana, unajua kacha kazi zake kuja mpaka kule, kwenda kahangaika.
Yeah. Kwenda na wewe kule. Yeah.
Babutale anahangaika kwa sababu kule bwana tulipofika mimi mwenyewe lugha gongana mama, lugha gongana.
Mm.
Ha, kuna siku tumelala njaa. Kuna siku tulilala Kwa siku tulilala njaa Babutale kwa sababu alikaa wiki moja ikabidi arudi huko kwa sababu ya kazi.
Ah, kwa sababu ya lugha. Oh. Yeah.
Watu wakaanza kumwambia, oh, Tale huyu mwacha mtoto wa watu wamemtelekeza, wamemfanyaje?
Aendelee na mambo yake.
No.
Ah.
Alichoacha sehemu salama. Mimi broken naongea kabisa na kinapanda vizuri kabisa, kwa hiyo tukawa tunaenda vizuri. Sasa sasa yule alikuja siku ile, yani Kiingereza chake anachanganya na Kihindi, haelewi vizuri.
Kibishi hivyo hivyo. Ah, kwa muelewi. Yeah.
Tukaitikia tike, kumbe katuambia nisilete chakula na tike ndio.
Oh.
Sasa alafu katika wadi zao wanaweka AC, wewe hilo baridi lake.
Ah.
Lazima kuna AC hivi kwa sababu baridi ikiwepo kama hivi magonjwa tunajua yakusanyani.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kila mtu anajilinda mwenyewe, kwa hiyo anaziwasha zile. We njaa yake.
Okay. Mm. I see.
Ilikuwa sio mchezo.
Ah.
Na nakumbuka siku ya maandalizi, yani ile maandalizi siku kesho asubuhi ndo naenda kufanya upasuaji.
Mm.
Nakuja njoo tukuandae, wanaenda vipi hawa? Nikasema hivi kweli wamekuja kuniua mimi huku jamani? Maana wanakuandaa kwa sababu hivi vinyweleo vitu havitakiwi.
Mm.
Mwambia wamenyoa mwili mzima vinyweleo, kuna dawa yao sijui gani umenipaka mwili.
Ah. Mwili mzima.
Akasema wananiandaa mimi naenda kufa mimi kweli. Yaani kuna masikitiko fulani hivi kabisa, najua kabisa najipa hapo, lakini ngoja tutaona.
Yeah, sure. Mm.
Basi
Mm. I see.
kwa kile kitu kina uoga wake pia, hamna kitu, yani hamna kitu chenye mazoea, ni kikazoeleka hivi moja kwa moja binadamu kakizoea ambacho kinakuja kipya, sio kweli.
Yeah. Yeah.
Yeah.
I see. Tunamshukuru Mungu sana. Najua kuna mengi sana, hii safari ni ndefu ambayo hatuwezi kuyaongea yote, lakini kikubwa ni kwamba Hawa kama unavyomuona amepona, na unasema kwamba sasa hivi hutaki hata kuona pombe hapo mezani kwa mtu,
Yeah. Naweza nikaiona.
lakini
Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa unakunywa hapo, lakini mimi si, yani sijui ni kwamba sina tamaa na hicho ambacho ulichokuwa nacho wewe.
yeah, yeah,
Kwa kila kitu kinatoka kutoka katika moyo, mimi mwenyewe yani sitamani, labda mnikamate, mnikabe, mninyweshe kwa nguvu, mimi sinywi.
kwa nguvu. Okay. Wow. Mungu mkubwa.
Na sijawahi kutamani kwa muda huu ambao umepita hivi.
Okay.
Sijawahi kutamani pombe.
Sawa sawa. Mungu akupe huo uvumilivu zaidi na uendelee kuwa na afya hii. Baki kwenye mambo ya furaha sasa, ukatoa ngoma ya kwanza baada ya kuwa umepona, ni kucheka, ambayo tumeshaisema kidogo kwamba ulikuwa unatamani kucheka, ukawekea kidogo viclip vya mama alivyokuwa analia na nini, na sasa hivi tumeingia kwenye maisha mengine tena, mahaba, unapelekwa Mpera tunaambiwa.
Amina. Yeah.
Ushapenda tayari.
Ah.
Eh?
Hamna kawaida.
Ushaingia kwenye mahaba tayari ama huo wimbo ni sanaa tu?
Na bado wimbo ule, yani wakati natoa nyimbo yangu ile ya kucheka, nikaja nikatoa Shagara Bagara, yani kila kitu, yani mparanganyiko na nyimbo zangu zinaumiza kichwa, yani matatizo matatizo matatizo.
Yeah.
Sasa kuna watu wengine wanakupa wanakuja DM kwangu, Hawa, mimi na kawaida ya kuwaamini watu hawa, mimi nina nyimbo nataka nikuandikie nyimbo nzuri, kuna muziki fulani ambao wewe unatakiwa useme.
Mm.
Wengine wako wananisema pale pale, yani hadharani kwa watu, muziki gani unaimba?
Oh.
Wako wananichamba Instagram kama una moyo unalia.
Au unaacha mziki?
Nikasema haya bwana, basi wengine wakawa wanakuja kinidhamu DM hivi, mimi nataka kufanya hivi na hivi, naangalia lakini bado na hasira na wale wengine, unajua saa nyingine naacha siwajibu wale.
Mm. Okay.
Siku nikakaa nikafikia nikasema ngoja ni mjibu, anaitwa Wisha.
Ah.
Ni mvulana hivi mdogo, yuko hapo, yuko chuoni hapo Mabibo.
Okay.
Yuko hostel pale. Akaniambia mimi nakuandika, nikamwambia sawa, njoo studio.
Mm. Yeah.
Leo tunafanya nyimbo. Kweli kaje pale, producer yupo, kapiga biti, yeye kaandika, nikaimba moja kwa moja Mpera. Kwa hiyo sikumwambia kama mimi nataka nyimbo ya design fulani, nataka hivi na hivi.
Okay. Yeah, yeah, mwenyewe ndo alijiongeza.
Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe ndo kaniandikia na mimi yani ukinipeleka huku naenda, ukinipeleka huku naenda, lakini sio kwamba yale mapenzi mimi ndo niko nayo sasa hivi.
Mm. Yeah. Yeah.
Si ninyime riziki bwana, kwa ananitazama huko labda nampenda nampenda. Ya, nimeandikiwa na Uisha, Uisha ndo kaniandikia.
Oh, okay. Okay. Wow, hongera, big up sana kwa Wisha. Unajua kumbe hawa watu wanaokutumia DM sometime ni wa kuwasikiliza kwa sababu unaona ambao product limetoka, ngoma nzuri na tunaona kabisa hawa tofauti, na ni uzuri pia kama kutumia hii technique ambayo wasanii wengi wa Marekani wanatumia, akina Beyonce, akina Rihanna, hawaandiki nyimbo zao, hizi nyimbo zinaandikwa na waandishi wengine.
Yeah. Yeah, nimeona sing'ang'anie kuimba najua sawa.
Yeah, yes.
Sasa kuna kitu kingine ambacho watu wanakiona kiko tofauti. Ni vizuri kila mtu akafanya kitu ambacho anachokiweza yeye.
Mm. Kweli, kweli.
Yeah.
Kwa hiyo Mpera isiwatishe bwana, mwanaume kule ambaye anatamani amweke ndani Hawa asiwe na shida.
Ataweza.
Kwa nini ashindwe?
Awe dini gani kwanza?
Kwani wewe mgumu sana kuishi naye?
Ase, naogopa sasa hivi.
Kwa uliopitia.
Yeah.
Unatamani siku moja uje uolewe tena ukae ndani?
Eh.
Yeah.
Natamani hivyo.
Mm.
Mapenzi si hapo, hata barabarani ukipita unaona watu wanapendana, wazazi wetu walikuwa wanapendana na wapo wengine sasa hivi mpaka sasa hivi wanadumu kwa sababu unajua hawa watu wazima.
Okay.
Uvumilivu mimi ninao. Je, yeye anao? Na kama anao mimi nauonaje ikiwa nimeshapitia haya ambayo nimepitia?
Mm. Okay.
Vigumu sana, kwa bado nina time. Nitakuja kuamini siku.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi iko wazi.
Nani?
Uko single.
Nitakuja kuamini siku yenyewe tunaijua sasa, hatujui.
Ndo nasema sasa hivi uko available.
Yeah.
Okay.
Nasubiri kwanza.
Unasubiri kwanza.
Hakuna mtu ambaye nimemwahidi kama nampenda.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa haya jamani, umesikia.
Kupenda kipaji sio kila mtu amebarikiwa.
Mm. Haya, umesikia kupenda kipaji. Sio kila mtu kabarikiwa. Unajua umeongea metaphor, umeongea neno zito hilo, au sio? Zile captions zile za Instagram, kupenda kipaji sio kila mtu kabarikiwa.
Sio kila mtu amebarikiwa.
Nimekoti hiyo, mimi nitaiandika siku moja kwenye Instagram. So plan ni nini? Ni kuendelea kutoa ngoma back to back? Una plans tofauti na muziki ambao unafikiria kufanya?
Kitu kingine ningependa kumshukuru Diamond, amenipa option ya kuchagua biashara ambayo mimi nitakayoipenda kuifanya, aweze kuniwezesha nianze kuweza kujimudu ili kujikimu katika hali ndogo ndogo ambazo mimi yani niweze kujiweza mimi mwenyewe.
Mm. Okay. Okay.
Actually mimi sijiwezi.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Kwa nitaanza kufanya biashara soon na muziki pia naendelea kufanya.
Mm. Okay. Sawa sawa. Nimependa kwamba Diamond amekuwa mtu wa maneno yake kwa sababu aliahidi, kwanza alikusaidia umepona, then anataka kukuwezesha zaidi uweze kupata cha kujikimu. Big up sana kwa Diamond na kuendelea kuwa na moyo huo kwa kumsaidia Hawa. Hawa, mimi nashukuru sana leo tumeweza kuchill hapa, Tumejifunza mengi, lakini pia mi nimejifunza vingi sana kwamba tunapata majaribu mengi, lakini hupaswi kukata tamaa. There is always a second chance, a second time kama wewe ambao umepata. Nani alikuwa anawaza kipindi kile Hawa anahojiwa, tunaona tumbo lilivyokuwa. Leo tumekaa naye hapa na she's happy, mambo yanaendelea. Mungu ni mkali, ametumia hiyo tafsiri, lakini pia anaweza akakutoa katika dimbwi zito la majaribu na ukarudi ukawa na maisha nomo. Bila shaka umejifunza pia kwenye story ya Hawa. Msupport, kitu pekee ambacho anahitaji sasa hivi msupport katika kazi zake, muziki wake. Unaona haso anayoifanya, ngoma yake Mpera, bonge moja la video umeona pia, na anajipiga makeup, anapendeza kweli kwenye video. Big up kwa anayekupiga makeup.
Asante.
Unang'aa kweli kweli mle ndani video za kuanzia kucheka na zingine.
Asante yake.
Hongera sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hii ni Chill na Sky. Tukutane tena next time. Nitakuwa na nani? Bila shaka utaendelea kuwa nasi. Kwa heri.